Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mtoto Naseeb Junior ameonekana kuwa ndiyo furaha ya Tanasha kwa sasa, kwa sababu tunaona ukiangalia the way ambavyo maneno yamezidi kuwa mengi na mitandao ya kijamii, social media zimekuwa zikimsema kwamba Tanasha ana madeni mara vitu hivi, mambo yamekuwa ni mengi sana. Na pia tunaona the way ambavyo mambo yamezidi kuwa magumu upande wake, na wengi ikiwa ni timu Zari ambapo wanasema kwamba Tanashadonna Oketch na madeni mengi na vitu kama hivi mara vile. Sasa bwana, tunaona Naseeb Junior yeye ndiye anafanya fresh sana, au sio? Anafanya fresh sana, lakini kingine tunaona Naseeb Junior anajaribu kumpa support mama yake. Tunaona hata ngoma ikitoka ameweza kuposti nyimbo akiwa anaimba mtoto wake Naseeb Junior, lakini hii inaashiria kabisa kwamba anampa faraja sana, kwa sababu tunaona maneno yamezidi kuwa mengi sana, au sio? Sasa pumziko la moyo litakuwa wapi? Sasa tunaona kipenzi pekee ambacho kinaweza kikampa furaha Tanashadonna Oketch ni kuhusiana na mwanae mtoto wake kiume Naseeb Junior ambaye ataweza kumsaidia kufika kule mbali, lakini pia anampa reason ya kupambana, au sio? Anampa reason ya kupambana na pia anampa reason ya kuhaso na kutolala. Hii inaashiria kabisa kwamba hataki kabisa masiara, au sio? Na kingine ni kwamba tunaona anajaribu kuengage katika mambo tofauti tofauti. Kwa mfano tunaona Tanashadonna Oketch anaingia kwenye movie, anaenda kule Nigeria anatafuta masponsor wa kusponsor kazi zake. Tunaona ameweza kupata meneja wa muziki kule nchini Nigeria. Tunaona Master T anamsaidia sana Tanashadonna Oketch kufikia malengo yake na kuweza kufika kule ambako anataka kufika. Lakini sasa tunaona ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba siku zote wanakwambia mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo pengine asingekuwa labda ana mafanikio hayo, mawe wasingemtupia, kwa sababu tunaona yeye kufanya collab tu na Diamond iliweza kumpa platform na imeweza kumpa umaarufu na imeweza kumpa jina mpaka leo. Yaani collab moja tu na Simba iliweza kumpa umaarufu, lakini kingine ni kwamba ni collab ambayo imeweza kumpa channel nyingi sana za kujuana na watu wengi sana. Na tunaona hata ngoma yake yeye pamoja na Bad Boy Teams iliweza kumpa fresh, iliweza kumpa platform, lakini hivyo imeweza kumpa hamasa ya kuweza kupambana zaidi na kujua kabisa kwamba mziki unalipa. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba ukija sasa katika familia yake pale 254, tunaona mwanae Naseeb Junior, tunaona bibi yake Mama Dangote alikuwa anajaribu kumwomba Tanasha kama inawezekana ampeleke mtoto pale Tanzania na uweze kumuona na pia vitu kama hivyo. Lakini sasa nyuma pazia unaambiwa Tanasha wala haiko tayari kumpeleka mtoto wake kule tena, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawana support yoyote, au sio? Hawana support yoyote kwake. Lakini kingine ni kwamba ni watu ambao kiukweli wanamzingua sana, au sio? Kuna vitu ambavyo walikuwa wanatamani kuona vinafanyika, lakini mwisho wa siku tunaona havifanyiki, au sio? Kwa mfano tunaona kama Diamond amsaidii chochote Tanasha, na hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo Tanasha anaumizwa na kitendo cha Diamond kutomsaidia katika namna moja ama nyingine, au sio? Lakini kingine tunaona Tanasha sasa ameamua sasa kuweza kukaa mwenyewe, lakini kingine ni kwamba kutotegemea support yoyote kutoka kwa Diamond, au sio? Kwa hiyo tunaona yeye Naseeb Junior yeye ndiye anaye stand kama baba na kuweza kumpa furaha ambayo anaikosa sehemu nyingine. Lakini tunaona Kwa mfano juzi kitendo cha Tanasha kumrekodi mwanaye akiwa anafagia katika kitchen, hii inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior anampenda sana mama yake na pia anaonyesha ukomavu wa hali ya juu, japo ni mdogo, lakini tunaona kabisa kwamba kwa umri wake na the way anavyofanya inaonyesha kabisa kwamba ni mtoto ambaye yuko sharp na pia sio mtoto ambaye ana labda ni mvivu, au sio? Kwa mfano tunaona wanajaribu kusema mtoto wa Hamisa Mobetto ni mvivu sana, au sio? Ni mvivu sana, lakini pia yani hafanani kama ni mtoto wa Simba. Kwa sababu tukiangalia kama Tiffah, tunamwona Nillan, tunaona kama wamechangamka kidogo, lakini tunaona kwa upande wa Dylan kidogo tunaona mambo yamezidi kuwa magumu. Lakini sasa kingine ni kwamba katika yeye mahusiano yake pamoja na Diamond yameingia na dosari kidogo, kwa sababu tunaona Zari anatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba Tanasha na Diamond hawarudiani. Anatumia nguvu ipi? Anatumia timu yake, watu wake wa karibu ambao wanamsaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuchafua hali ya hewa tu, yani kuchafua hali ya hewa. Na tunaona hali ya hewa kweli inachafuka kweli kweli. Wanasema kuna madeni anadaiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo waga vinaibuka tu, kwa sababu ametoa ngoma mpya, basi vitu vingine napo pia vinaibukia katikati, unaona. Kwa hiyo sasa hivi anauliza atoe video au vipi? Kwa hiyo watu wanasema achia dude. Kwa hiyo watu wamejitokeza kusema kwamba atoe video. Kwa hiyo tunaona kuna watu wachache ambao wamekuwa wakipandikiza chuki, wakipandikiza jealousy kwa watu wengine ili waweze kuungana nao, ili waweze kumchukia na kutosapoti kazi za Tanasha. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajali kuhusiana na hilo, lakini alishawahi kutoa mfano kwamba mtu yote anayekuchukia lazima atumie nguvu ya ziada, kupandikiza chuki hiyo ili mpaka watu waelewe, ili aweze kufanikisha adhma yake ya wewe kupotea moja kwa moja. Sasa shida inakuja ni moja, ni kwamba huyu ni artist na pia kazi zitakuwa ni nyingi sana. Sasa kazi zote hizo zikitoka, sidhani kama watu watastand kwa huko watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya. Lakini pia hata familia WCB tunaona wanajaribu kumuita, lakini Tanasha hataki kabisa, na kwa sababu ya vitu alivyofanyiwa Diamond anatoa pesa nyingi sana kwa watu baki, lakini kwa familia yake pale 254 tunaona hatoi chochote. Tunaona kama jana Diamond ametoa zaidi ya milioni 100, au sio, 180 katika harusi ya Aristote, huku 254 naona mambo yamezidi kuwa magumu. So sijui labda pengine mambo yako safi, na timu zetu wanasema wana hope kwamba Diamond ametoa pesa 254. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share,